Laura Pettie kinaitwa Kiroba Cheusi. Ni sababu hii moja. Unajua kwa nini? Kwa sababu huyu ni mwanamke. Kwa hiyo nikaona kwamba kuna mwanamke mwingine mwandishi ambaye ameweza akathubutu. Ametoka huko alikotoka akaandika hichi kitabu cha Kiroba Cheusi. Kiroba Cheusi ni kitabu kizuri sana kama ambavyo unakiona. Kuanzia jarada lake mpaka jina la mwandishi linavutia kwa kweli. Hata yeye mwenyewe pia nishie kumwambia jina lake linavutia kuwa juu ya cover. Kitu kingine ambacho kimenivutia kutoka kwenye kitabu hichi cha Kiroba Cheusi ni jinsi mwandishi ambavyo amejua jinsi ya kupangilia visa, matukio, yani mtiririko wake jinsi ambavyo ameupangilia unavutia zaidi. Yani anakuacha na shauku. Unabaki yani kutaka kujua ni nini kimetokea, nini kimetokea. Kama ni kurasa, basi unafungua kurasa moja baada ya nyingine kutaka kujua nini kimetokea na haujui mpaka umalize kitabu. Kwa hiyo kuna sehemu moja ambayo mimi imenivutia sana, ambayo yani nikisoma yani natabasamu. Hapo penyewe natamani nitabasamu. Kuna sehemu moja ambapo kuna huyu mhusika anaitwa Morena, alikuwa katika kwenda kuiba hicho kiroba cheusi. Akiwa njiani sasa akakumbana na mtu ambaye hakufahamu ni nani, kwa hiyo akawa anamkimbizia. Ngoja nikusomee hichi kipande. Anasema hivi: alikimbia kwa kadri miguu yake ilivyonyonga, akitamani kuiuliza kama aliwahi kula chochote na kuinyima. Yaani hii sehemu inanifurahisha sana. Yaani unaiuliza miguu hivi, nishe kukunyima nini wewe mpaka ushindwe kuongeza mwendo? Naomba uongeze mwendo tafadhali. Sehemu nyingine ambayo imenivutia, mwandishi amenivutia ni hapa anasema paka ndio kumpa sumu, kumpa mbuzi ni kumdhulumu. Hii sehemu imenivutia sana kwamba ule innocent wa Morena ni kama nani? Ni kama mbuzi. Na Fatumata kamchukulia mwenzie kama ni paka. Kwa hiyo kila alichokuwa anamshawishi ni kama alikuwa anafanya nini, anamlisha sumu. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani mwandishi huyu wa kike ambavyo amejua kucheza na akili zetu wasomaji. Kiroba Cheusi ni kitabu cha pili, ni kitabu cha pili kwa huyu bibie Laura Pettie kwake. Kitabu chake cha kwanza kinaitwa Dira ya Moyo. Kwa hiyo tunaona kwamba kaja na Dira ya Moyo kitabu cha kwanza, kaja na Kiroba Cheusi. Tunaona kwamba huyu mwandishi hakubahatisha. Yaani akasema I'm here to stay. Kaja na kitabu kipya hichi cha pili kinaitwa Kiroba Cheusi. Napenda nitoe rai kwa waandishi wa kike ambao wako huko nyumbani. Uwaridi tunapokea waandishi wa kike pia ambao wanapenda kuandika lakini hawajui ni namna gani wataanza au ni wapi pa kutokea au ni kitu gani wafanye ili kitabu chao kiingie sokoni na wenyewe kazi zao ziweze kusomwa. Kwa hiyo mnaweza mkaja Uwaridi, mnakaribishwa sana. Mnaweza mkapata sapoti ile ambayo mnahitaji ili muweze kukamilisha ndoto zenu kuhusiana na swala zima la uandishi. Na la mwisho, naamini kabisa kila mpishi mzuri ni yule ambaye anafurahia chakula chake akakipika basi kikatoka watu wakakigombania, kila mtu akataka apate sahani yake. Kwa hiyo na kina dada, kina kaka, kina baba, kina mama, wewe mwanafunzi, naombeni tumsupport dada yetu, katuletea kitabu kizuri kabisa.